Lakini washukuru sana viongozi wote na wanachama wote mliotoka mikoa mbalimbali yote ya kanda yetu. Na hii imedhihirisha kwamba chama chetu kimekuwa kikubwa. Tumeusimamisha mji wa Mbeya, tumeandamana mpaka tumefika hapa salama, tumekibrandi chama chetu, na hii ndiyo dhana nzima ya demokrasia. Sifa mojawapo ya kumpima kiongozi ni namna anavyo organize mambo yake. Sawa sawa. Ukifanya vitu vya hovyo hovyo unapata matokeo
Ya hovyo hovyo.
Ukifanya vitu vibovu vibovu unapata vitu
vibovu vibovu.
Kwa hiyo sisi timu yetu Msigwa Mwakajoka, pamoja na kurudisha fomu, moja ya kazi kubwa ni kukibrandi chama chetu kiwe visible, kiwe kinaonekana. Leo Mbeya wamesema Chadema wana jambo lao, si ndio jamani? Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wapiga kura mliofika hapa. Wenzetu jana walikuwa 25 na wanne katikati yao walikuwa ni wapiga kura wa timu yetu. Kwa hiyo maana yake walikuwa na wapiga kura 21. Sisi leo waliojitokeza hapa wamefika 45 na wengine wana sababu nyingi ambazo zimesababisha wasifike. Lakini niwahakikishie mnaotusikiliza, timu yetu tuna wapiga kura mpaka sasa, wapiga kura watiifu ni kura 82. Maana yake wengine wakatafute kazi nyingine, hii nafasi imejaa, ndio?
Wewe mzee.
Nilikuja na Itumbi, si ndio?
82 kwa 21.
Maana yake ni 82 kwa 21. Habari hiyo.
Mjomba, 61.
Mimi sitaenda sana upande huo. Ndugu zangu, mlinichagua kuwa mwenyekiti wenu wa kanda ya Nyasa. Ndani ya kipindi cha miaka 5 Mungu ametujalia, nimesimamia baraza la uongozi, tumefanya kazi kubwa sana. Kanda yetu ambayo kimsingi ina kata 595, ina vijiji 1718, ina mitaa 771, ina vitongoji 7681. Mlinikabidhi kanda hii yenye majimbo 31, na lengo la kuwa kiongozi wenu sio kuuza sura. Chama chetu kinataka tupate madaraka kupitia nguvu ya umma, na tukipata madaraka haya kupitia nguvu ya umma, sio mahali pa kujivunia tu, ni mahali ambapo tunaona matatizo ya wananchi, tunaona shida za wananchi ambazo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuondoa. Sisi kama chama mbadala tunapewa nafasi hizo ili tukawe majibu kwa wananchi wanaoteseka, wanaoishi chini ya pato la dola 1 kwa siku. Kanda yetu ya Nyasa ambayo inazalisha nafaka kwa wingi katika taifa hili, kwa bahati mbaya sana hainufaiki na kipato cha mazao yanayotokana na kanda ya Nyasa. Zaidi ya 73% ya mahindi yanayozalishwa katika nchi yetu yanatoka kanda ya Nyasa, wakati mkulima wa kanda ya Nyasa bado anaishi katika dimbwi la umaskini. Majukumu ambayo viongozi wenzangu mmepewa kwenye majimbo sio kujiita tu mimi mwenyekiti wa jimbo, sio kujiita tu mimi mwenyekiti wa wilaya, sio kujiita tu mwenyekiti wa mkoa na kuvaa t-shirt za Chadema. Majukumu ni kujua matatizo ya wananchi wetu na kwamba sisi tukawe mbadala wa Chama cha Mapinduzi ambao wameshindwa kuwakwamua Watanzania katika umaskini. Nilivyopewa madaraka haya na wenzangu wakina Mwakajoka hawa na katibu wetu ambaye tumefanya kazi naye vizuri, tumejitahidi kuzunguka majimbo yote, kufanya mikutano, kuimarisha uongozi. Ilikuwa ni kazi kubwa. Wataalamu wanasema kila kitu kinasimama au kuanguka kutegemeana na uongozi.
Ukiona mahali pamekaa vizuri, maana yake viongozi wanafanya kazi vizuri. Ukiona mahali pameanguka, maana yake viongozi wameshindwa. You have a weak father, you have a weak family. Hicho Kinyakyusa. Ukiwa na baba dhaifu, una familia dhaifu. Ukiwa na familia dhaifu, una mtaa dhaifu. Ukiwa na mtaa dhaifu, una kijiji dhaifu, hatimaye wilaya dhaifu, mkoa dhaifu, na baadaye taifa dhaifu. Ili tuwe imara, lazima tuwe na viongozi wenye nguvu, wenye maono. Chama hiki hakiwezi kuafodi kupata viongozi ambao kazi yao ni kujisifu tu, kazi yao ni kujiona wao ni bora. Kazi ya viongozi ni kuonyesha njia, na huwezi kwenda umbali ambao huwezi kuwapeleka watu umbali ambao wewe hujafika. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa ya kukijenga chama. Lakini la pili, chama chetu kabla hata ya Chadema Digital haijafika, tulifanya kazi kubwa majimboni na wilayani huko, tulisajili sana. Tulipita kipindi kigumu cha Magufuli, lakini bado kanda yetu ilikuwa kinara kwenye usajili wa wanachama kuhamisha kwenye analog kwenda kidigitali. Kamati za kanda zilipoanza kufanya kazi, wengine walianza kujutia. Sasa tumeitengeneza kanda, imenyoka vizuri, inakwenda vizuri, na wengine wanasema na mimi nataka kugombea. Sugu ni rafiki yangu, ila kwenye hii hatujaelewana. Ni rafiki yangu, lakini kwenye hii hatujaelewana. Kwa sababu gani? Nataka nimnukuu tu mahali pamoja, lakini na yeye alimnukuu Jay-Z. Mnamjua Jay-Z?
Yeah.
Alimnukuu Jay-Z wakati tulipokuwa bungeni. Jay-Z anasema women lie, men lie, but numbers don't lie. Yaani wanawake wao wanasema uongo na wanaume wanasemaga uongo, lakini namba huwa hazifanyi hazidanganyi. Sasa napita huko anasema atashinda, atashinda, atashindaje? Mbona namba hazidanganyi? Atashindaje? Kwa hiyo nitume salamu, my friend, numbers don't lie. Numbers don't lie. La mwisho, natamani sana na nitamuomba katibu mkuu wa chama walau tuanze Nyasa, kwa sababu Nyasa mnastahili kupata kiongozi bora, na mimi najiamini kiongozi bora, na mshawishi katibu mkuu na kamati tendaji watupe mdahalo, mimi na rafiki yangu, ili nyewe mtupime, mtuulize maswali ya kisera, maswali ya kisekta, maswala ya kimataifa, maswala ya uchumi, mtupime. Hii kanda kama ingekuwa na nchi ina uchumi, tunalima mpunga, tunalima pareto, tunalima ngano, tunalima mahindi, tunalima chai, na nini tena kahawa, na nini tena ndizi, na nini tena na hiyo tena na hivyo hivyo tena hivyo vyote. Tuna maziwa mawili, ni uchumi mkubwa. Maziwa matatu pamoja na hili ziwa la Rukwa linazalisha lithium, na tuna gesi, tuna madini almasi, ili iwe nchi zingine. Tuna mbuga za wanyama, tuna chuma, you name it, everything. Haka kanatakiwa kawe ka nchi.
Naye ni rasilimali. Wewe jamaa noma.
Sasa kwa nini nasema nataka mdahalo? Ingekuwa kama kule Marekani, ili lingekuwa kama ndio jimbo la California, jimbo tajiri. Sasa kuwa gavana wa jimbo la California lazima uwe na uelewa wa kiuchumi, uwe na uelewa wa kisekta, lazima ujue mambo. Kwa hiyo namuomba Mnyika atupe mdahalo. Hii Nyasa haiwezi kuendeshwa ovyo ovyo, tupeane mdahalo, wananchi watupime, tuone nani anafaa. Mnasemaje wananchi? Wananyasa mnasemaje? Mnaosema tumuombe Mnyika atupe mdahalo, nyosheni mikono. Wananyasa wanaomba mdahalo, mimi na mgombea mwenzangu na yeyote, ili tupimane. Sawa sawa jamani. Na niseme ndugu zangu, niwaombe timu MSIGWA Mwakajoka, tusikilizane. Timu MSIGWA Mwakajoka, naomba nyinyi msitukane, sawa sawa. Mama mke wake Obama alisema when they go low you go high. Yaani wao wakifanya vitu vya kitoto vya kijinga, ninyi fanyeni vitu vya kikubwa, vitu vyenye akili, si ndio? Msitoe matusi. Wao Tunawajibu kwa vitendo, si ndio jamani? Tunawajibu kwa vitendo. Leo si tumewajibu? Ndio. Hii 3-0 au 5-0?
3-0 ugenini na nyumbani.
5-0 au
6-0.
Kwa hiyo naomba tusitukane. Sisi tunadi sera, twende kwa takwimu, kwa vitendo.